Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kinamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka huko South Africa. Unajua jana Juma Lokole amefanya interview na alikuwa anaongea kwa vibe sana. Nimeongea na Zari, nimeongea na Zari.
Nimeongea na Zari na tena tumeongea masaa mawili kama matatu hivi. Kwa sasa hivi mambo yako fresh. Unajua mengi sana.
Tumeongea mambo mengi sana.
Unajua mtu kuongea naye masaa mawili au matatu hata kama ni saa moja ni mambo mengi sana unakuwa umeongea.
Hivi Juma Lokole Kiingereza ameiva?
Zari anaongea Kiswahili.
Ah, okay.
Anaongea Kiswahili.
Okay.
Kiingereza anakuambia alikomea form 2, alikomea form 4 lakini akapata 0 plus. Kwa hiyo 0 plus yani 0 yenyewe ambayo yani yote maana yake ni 0.
Zero kabisa ni ile ndani ndani yani.
Unajua 0 plus maana yake zote umepata 0 0. Sio kwamba umepata labda 5, 0 kabisa.
Hayo ni maneno ya Juma Lokole jamani, sio yetu.
Juma Lokole sio yetu sisi. Juma Lokole anakuambia mimi alikuwa anafanya interview akasema mimi nilisoma shule ya msingi ile ya kunaenda na vidumu na mfagio. Form 4 nikasoma mpaka form 4 lakini mimi ndo nilikuwa wa mwisho kitaifa. Anakuambia yeye alikuwa wa mwisho kitaifa.
Kwa maana yake mambo ya shule Juma Lokole hayajui.
Yaani alipita kushoto kidogo. Lakini mbona sasa ni mtangazaji?
Si utangazaji ni kubonga tu.
Au Diamond alimbeba, alibidi kwa sababu yeye media Wasafi ni media kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lazima kuna wafanyakazi.
Lakini pia alikuwa mtangazaji wa Clouds Plus.
Clouds Plus, yeah.
Unaona?
Alafu tena alikuwa mcheza dansa, alikuwa kwenye kule sini nini bendi gani, mabendi yale ya kitambo sana. Kwa hiyo anafurahi sana, waliongea masaa mawili, masaa mawili wasio waliongea nini? Unajua tu.
Sijui alikuwa anaongea nini.
Alafu ndio hapo unajua ndio au kuomba msamaha naisha msamaha unaingia kwa unajua bana wewe unakomesha Insta.
Au ndo kuomba msamaha.
Yaani uendelea tu hivyo hivyo. Yaani mimi nitakuwa nakusaidia.
Hapo baada ya kupewa msamaha sasa kwamba okay Juma Lokole nimekusamehe, lakini sasa hebu fanya kitu ili uzidi kunifurahisha zaidi.
Baada ya kupewa msamaha Unafanya nitaongea yaani mimi ndo Insta mimi Tanzania iko hapa mkononi mwangu.
Mimi nitakutetea.
Hawafurukuti hao wote hao, unajua vitu kama vile ya.
Tawakalisha wote.
Lazima wote waelewe mimi ni nani. Mimi ndo hii mwenye Insta yake Tanzania anajiita DC, yeye pamoja na Mwijaku kama wenyewe ndo wasemaji wa Insta.
Wote ni ma DC.
Kuna makatibu, kuna mwenyekiti wa Insta, kuna katibu wa Insta, kuna DC wa Insta. Kwa kuna DC mkongwe na DC sasa DC ndo hivyo bana chipukizi.
Chipukizi.
Hawapatani lakini wote ni wasimu. Kwa sababu Juma Lokole na Mwijaku yani hawezi aje kukutana, aje kumiti ni parallel yani.
Ya Juma Lokole na Mwijaku ni maji na moto. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kumposti Zari akiwa na wale mavijana yake mawili yale.
Abo ni wote ni wadogo, yule mkubwa hayupo.
Hapa kuna Rafael pamoja na huyu sijui Lilikiwe.
Pinto hayupo. Lil Q, Lil Q, C Q, Liquid inside.
Unaona? Kwa huyu hapa hivi Juma Lokole akaweza kuposti Zari pamoja na huyu mwenzake na akaandika kwamba Zari ana wababa kabisa. Yaani Zari ana wababa mababa kabisa na bado mbichi kama kaka zake.
Na watoto mababa. Yaani ukiangalia of course. Yaani picha tukiangalia, ukimwangalia Rafaeli nika sister, mambo vipi dada yetu hapo, dada yetu mkubwa, unajua vitu kama vile.
Utazania watoto ni kaka zake. Kumbe madha.
Kumbe ni maza ise, mtoto bado mbichi.
Anasema Zari ana wababa kabisa lakini bado ni mbichi kama kaka zake vile. Sasa wewe mwafura, mtoto mmoja unanuka maziwa, kijora kimepauka na bado unamzungumzia Zari, pumbavu. Msemaji wa Zari mimi, tiketi ile.
Verified.
Kwa siku hizi yeye ni msemaji?
Wa Zari. Msemaji wa Diamond na Zari the Boss Lady. Ni hatari sana. Kashapata tiketi anafurahia sana sasa hivi. Unaona maisha ni mwelele tunasema. Maisha ni bata batani. Hatari sana. Mimi sina la kuongea hapo kwa kweli yani. Yeye ndio kishasema yeye Juma Lokole, sisi tunafanyeje?
Huyu hapa anasema kwamba eti mbichi. Huyu mama mzee kabisa na china boda yake ndo unatuambia uishi sijui nini. Mimi natamani angelikuwa natural ndo ungetushtua, lakini ungetushtua wengine. Anasema kwamba
Ungeshtua wengine.
ungetushtua wengine
Wetu ni vile tu hatuna pesa.
kwamba wengine wetu ni vile tu hatuna pesa.
Ni vile tu
Hasa wengine wetu ndo nini?
itakuwa ni labda mili yetu ni vile tu hatuna pesa au
Kwamba wengine mili yetu. Anasema kwamba wengine ni vile tu hatuna pesa za kwenda majuu kubadilisha ngozi na inabidi tujiappreciate na tumkubali Mungu kwa jinsi ambavyo alituumba.
Jinsi alivyotuumba. Okay. Kwamba yaani wenyewe itakuwa wajikubali vile Mungu alivyowaumba,
Anasema kwamba ngoja gonge miaka 50 ndo utashangaa maajabu ya Musa.
kwamba ataporomoka, ngozi inaanza kujikubali.
Ngozi inaanza kuomba lifti, inataka kwenda wapi? Lakini hamna, atakiwa of course wanazeeka, unajua kuzeeka bana, wote tunaelekea kule, lakini ndio hivyo. Ye, miaka 39, unajua miaka 39 ukiamua kujitunza, yaani ukajitunza tu fresh, unakuwa bado unaonekana uko fresh sana.
Miaka?
39 za Zari unayo, maisha ukawa unaishi maisha poa, unafanya mazoezi, unafanyeje, bado unaonekana tu ni mwanamke fulani ambao kidogo yani huwezi kuzeeka kwa kasi hicho, yani kiasi hicho wanavyodai wenyewe watu na watu wataalamu wa mambo.
Yeah. Kweli eh?
Umeona ya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo mmoja atamuoa Wolper, mwingine atamuoa Aunty Ezekiel. Mwingine atamuoa Aunty Ezekiel ati wakati ya watoto hao Mmoja atamuoa Wolper, mwingine atamuoa Aunty Ezekiel.
Vile vijana. Kwa nini sasa hapo wanapenda vijana?
Wanapenda vitoto.
Okay, shampata.
Eh? Kweli?
Kama wanapenda vijana hawa madada hawa. Of course, nashangaa mwanangu, mama mkwe Zari, si mtoto wako nampenda, si Lil Q mara nani Pedi Q nani yule mwingine Pinto Rafael, napenda sana, napenda basket, si napenda. Unajua vijana wale mabisho wanakuwa pesa ipo. So kila mtu ana akaunti yake, hela ipo. Kwa hiyo shangaa nakuja na watu Tanzania.
Kweli?
Shangaa hata Wema asiwe na Wema yupo na ipo na Pinto. Nilikuwa sijui kama ni mtoto dadake ni mtoto wa Zari, kumbe bwana tu niachane naye wakati washapiga mabegi ya hela, umetulia pembeni.
Kuna mwenye anasema kwamba anayemsema Zari ni fala sana. She is hard worker and beautiful.
Kwamba anayemsema Zari
Ni mjinga.
okay, mchapakazi alafu mrembo.
Anafanya kazi ni huyu anafanya kazi kwa juhudi, ni mchapakazi, alafu ni mzuri.
Sawa, ndo hivyo, si hatukatai.
Mwingine anasema kwamba hili dada ni lizuri, alafu lina akili sana.
Zari.
Yeah, Zari the boss lady.
Ndio maana familia ya Mama Dangote imeshatua nanga, yani imeshaweka nanga afu na stendi ikavunjwa kabisa, yani wakasema sasa hapa ndo tumepaki magari yetu, hakuna mtu mwingine wa kuingia. Mama Dangote mwambie kitu kuhusiana na Zari.
Kweli.
Anampenda sana huyo mwanamke, anampenda sana.
Kuna mwingine anasema kwamba wewe unavyomsemaga Zari vibaya au tu unajisahaulisha kwa kuwa saa hizi unamuona Dai ana ukaribu na Zari, ndio maana unajirekebisha, au sio?
Nani huyo? Juma Lokole anaambiwa.
Huyu Juma Lokole sasa kwamba anavyomsemaga Zari hivi alafu leo anaanza kujibebisha bebisha na kwa sio kitu kizuri.
Juma Lokole anakuambia ameongea naye jana masaa mawili. Kwa hiyo msamaha umetoka jana, wameongea mambo fresh, mambo yamekaa poa. Sasa hivi Juma anakuambia ana tiketi imeshakatwa soon. Inakatwa tiketi ya kwenda South Africa. Hivi ndege za Tanzania zimeshaanza kwenda kule?
Bado.
Bado. Kwa hiyo maana kama zitaanza kwenda, tunaanza kumuona Juma Lokole yupo South anakula bata pale.
Kula bata kula maisha.
Ile familia ile inaitwa Royal Family, yani zile familia yani kwa asubuhi tunamkia kwenye cocktail moja ya baridi sana. Kula burudani, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kuna sasa kwamba Juma kama sio wewe jamani, yani ulivyokuwa na mnanga the boss lady wa watu jamani.
Kasema yeye kasema leo kwamba hakuna mwanamke mzuri na mwelevu na aliyenyoka kama Zari the Boss Lady. Maana yake ni mwanamke mzuri. Juma Lokole kigeugeu. Juma Lokole haeleweki.
Sio kumtegemea.
Bado yule nani yule Aristotle.
Mzee vikao.
Ile nataka nije nimsikie anasemaje. Kisha ama na yule atakasema Zari ndo mwanamke. Wale wote wale wanageuka hawaeleweki wako wapi, yani msimamo yao. Na Diamond anawapenda sana washikaji. Aristotle na Juma Lokole anawapenda sana washikaji zake ambao kidogo wanamdefend, wanasimama wanaweza kumtetea sehemu yoyote.
Kweli eh?
Diamond sio kumlinganisha na watu ovyo ovyo. Diamond sio ni nini? Kina Aristotle unajua wanavyompondeaga Harmonize, wanavyofanyaje unajua.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond anawapenda kwa sababu wao wanamtetea sehemu ambapo Diamond anatakiwa aongee, wanaongea wao.
Kweli. E bwana, ndo hivyo. Tumekuletea story ambayo inamhusu Juma Lokole. Wewe unaweza ukaweka maoni yako hapo chini na sisi tukapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi unaweza ukasubscribe kwa sasa hivi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.